You're my dream girl, nimekupenda. You're my dream girl, nilikuwaza miaka mingi. Ya da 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 da, do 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 do. Yeah, yeah, da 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 da.
Whoa, the good music still alive.
Yeah.
Tupe tupe la Akili the Brain, jikoni kitu kitu live. Ilala tumemfuata mkongwe mpishi wa vyakula vingi tofauti way back. Since when I was too young till now. Jamaa anaendelea kufanya mziki, ana afya nzuri, hajazeeka, anaenda sawa na sisi vijana. Akili the Brain kitambo sana. Watu wengi mlimfahamu kupitia wimbo wa Regina, watu wengi mlimfahamu kupitia kundi la marehemu Steve 2K pamoja na kina marehemu John Mgema. Kundi lilikuwa linaitwa
Mambo poa.
Mambo Jambo, Mambo Poa, kitambo sana way back, lakini mpaka leo jamaa anafanya mziki, anaimba, vimezungumzwa vingi.
Mambo poa.
Akili atakuwa akakimbia mziki, kakimbia mikiki mikiki ya maproducer ambao anachipukia, lakini so kweli jamaa bado anafanya ngoma. Karibu sana katika kipindi changu cha Jikoni. Leo niko pande za Ilala kama kawa kama dawa. Uje ufuatilie, ujue nini ambacho kinafanyika huko katika jiko langu. Maoni yako ndo kila kitu kupitia YouTube kwa kuandika Jikoni Kitu Kitu, ama Instagram kwa kuandika Jikoni Kitu Kitu, ama Facebook pia, bila kusahau namba simu 0718500241. Shout out kutosha kwa wote wanaofanikisha kipindi. Amri the Business, Cameraman Sunday na wadau kibao. Karibuni sana, tunapata burudani kwanza alafu interview baadaye.
Yeah, niambie baba.
Poa, inakuwaje brother Kile?
Bomba kabisa.
Kwa mambo vipi?
Bomba bomba sana.
Heshima yako bwana.
Asante sana.
Inakuwaje wewe? Are you okay?
Yes.
How are you?
Fine.
What's your name?
Jauhar.
Tell me.
Jauhar.
Johar, what are you doing here? Are you producing?
Yes.
Like your father?
Yes.
Can I see a little bit?
Yes.
You just show for me.
Yeah, you want to play, yeah? Yes, play.
You just show for me.
Okay, play.
Show for me. Mtoto Akili the Brain wewe, eh? Anatuonesha kidogo kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, anatupa kodi kidogo. Anatupa kodi kidogo.
Baby, I love you, baby, oh, na say I do.
Legend.
Oh, la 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 la, yeah, la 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 la.
Nakula mambo kidogo. Atubadilishia kodi tu mtaalamu Jauhar.
Yo.
Akili the Brain Junior. Yes. Noma sana. Tuko ndani ya studio za Akili Record, tuko na brother Akili.
Akil Records.
Of course tumekuja kumtembelea ni siku nyingi kidogo. Na bro kumbe still alikuwa anaendelea kufanya kazi za kuproduce baada ya maombi ya wadau wengi wa mziki, wapenzi wa bongo bangra kitambo sana. Tukaona leo tumtembelee brother. Nakuaje?
Bomba sana ndugu yangu.
Mbona kimya kingi mzee katikati hapa, tusikii ngoma.
Ah, hamna, mbona ngoma nimeachia mwaka jana.
Umeachia mwaka jana.
Habibti, Habibti.
Habibti, uliimba wewe mwenyewe.
Yeah. Niliimba mimi na nilimshirikisha Saraha.
Ah, yule dada wa kizungu.
Yeah.
Okay. Akili the Brain, baada ya miaka ya katikati kidogo tukaona ile kasi ya wasanii kufanya kazi Akili ikawa imepungua kuanzia wamekufa kina marehemu Steve 2K. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Well, nadhani mambo mengi tu. Sio kama production ilikuwa imesimama. Production ilikuwa kama kawaida. Sema unajua mambo ya kifamilia na Kuna baadhi ya vitu viliingilia ingiliana, lakini mimi nilikuwepo kama kawaida.
Au sio?
Yeah, I sustain every time nipo kwenye game. Nadhani kila mwaka mimi tatizo langu mimi naacha nyimbo moja moja kwa mwaka. Ndio maana mtu anaona kama huyu jamaa mbona kapotea, lakini nipo. Na still my name is there kwa sababu gani?
Okay.
Nafanya kazi nzuri tu. Yeah.
Watu wengi watahitaji kufahamu kwa sababu upendagi kuzungumza zungumza sana wala kupata airtime nyingi.
Yes. Yes.
Akili the Brain, jina lako halisi ni nani?
Naitwa Akil Muhammad Yusuf.
Akil Muhammad Yusuf.
Naam.
Na toka umekuja Bongo sasa hivi una muda gani kidogo?
Mimi ni Mbongo mbona, nimezaliwa mbona hapa hapa. Nimezaliwa Zanzibar kabisa.
Basi lage Mtanzania kabisa. Msije mkaja mkamuomba sijui passport sijui nini, ikiwa mtu kazaliwa Zanzibar na miaka kama 35 40 yuko hapa, ni hapo hapo Zanzibar.
Babu yangu kazaliwa hapa hapo Zanzibar. Sasa mimi Mzanzibari, yeah.
Ni Mzanzibari tuseme. Of course historia yako ya muziki kidogo ilianzia wapi? Naona unapiga sana hizi Bhangra. Ni ulianzia India kidogo kufanya fanya muziki au ni feeling tu?
Amna, si unajua, no, unajua tatizo liko wapi? Ningepata kusema kwamba watu wanafanya mziki mwingi, design nyingi. Nadhani mi kwanza mziki nimeanza toka mwaka 86.
Sijazaliwa mimi.
Yeah. Toka 86 ndo nimeanza kuimba.
Sijazaliwa.
Kupiga keyboard nimeanza kupiga katika miaka 89 baada ya kumaliza O levels, yani form 4. Na nikaanza kupiga keyboard, nilikuwa napiga na taarab fulani hivi, accordion zile tunafahamu.
Zile zamani zile za Kizanzibari.
Ndio napiga.
Okay. Sasa hivi kumekuwa na maproducer wengi Bongo, tofauti na enzi zenu nyinyi mnaanza mziki ilikuwa mnahesabika ni Akili the Brain, Majani na MJ.
Yeah. Yeah.
Of course ina Mika Mwamba mlikuwa mfiki hata 10.
Yeah.
Lakini sasa hivi kila baada ya nyumba mbili studio. Kila baada ya nyumba mbili kuna producer. Wewe ukiwa kama producer mkongwe, unazungumziaje mfumuko wa kuwa na maproducers wengi na jinsi mlivyokuwa nyie zamani, mziki unakuwa, mziki wetu unaenda wapi?
Well, nadhani mziki wa sasa hivi umekuwa tofauti na wa zamani. Mziki tulivyoanza sisi tofauti na sasa hivi. Kama unavyosema tulikuwa studio baadhi, kwa sababu miaka hiyo ya nyuma, tuseme tulivyoanza miaka ya nyuma, tuseme kama nakumbuka 2002, bado watu walikuwa hawajapata mambo ya software hazijaja za kufanyia kazi za music. Yeah. Baada ya unajua technology kila siku inazidi.
Inakuwa
Nadhani hata zamani tulikuwa tunatumia simu tofauti na sasa hivi tulikuwa tunagusa.
unagusa
Au sio? Kunaona TV au humo ndani, miaka ya nyuma ilikuwa hamna.
humo ndani ilikuwa kuna
So time changes na vitu vinabadilika. Upande wa tuseme studio kwa nyingi sasa hivi kwa sababu wamesimplify vitu vingi sasa hivi kwenye hizi program za kurekodi. Miaka nyuma tulikuwa tunatumia nini, recording machine zile tofauti, track machine zile, tuna rekodi huoni vocal wala nini, yani tuna rekodi kwa
Yaani mlikuwa ile kiugumu gumu zaidi.
kiugumu gumu. Nadhani hata enzi za kama Don Bosco ilivyokuwa kitambo, wanakuja mimi wasanii kwangu toka nafanya kazi wakati unatengeneza kwenye drum machine beat ya hip hop au kina Kazi T, au kina nani Soggy Doggy Anter, enzi hizo wanakuja kwa mimi natengenezea kwenye beat afu na record naweka kwenye Chrome.
Kitambo hiyo. Kina KST ya.
Chrome kazi afu ile wanachukua ile Chrome ndo wanaenda zao Dar es Salaam Don Bosco au sehemu yote studio nyingine wanaenda wana record.
Okay.
Unaona, na tuseme sasa hivi upande mwingi ukienda kuangalia maproducer waliokuja sasa hivi wengi tuseme wanakaa na wa maproducers wanaangalia, lakini they don't know what they're doing sometimes. Wanafanya vizuri beat, wanatengeneza vizuri, zina hiti nyimbo, lakini mara nyingi ukienda kuangalia pengine
Kweli. Hata nyimbo za siku hizi hazina uhai.
mimi navyojua kuwa hit song, au sio? Saa ingine unaona nyimbo mixing yake mbovu, mastering yake mbovu, lakini still nyimbo imependwa, imehiti kwa sababu nini? Jamii imekubali.
Imekubali.
Na ile inatokana nini? Kutokana na melody, ile melody nzuri na plus ile promotions zinazofanyika, mtu ngoma inakwenda, unaona watu wanaikubali.
Nzuri ya msanii. Ngoma inakuwa inachezwa sana.
11.
Akili the Brain, brain, brain imetokea wapi mpaka ukawa unaitwa Akili the Brain? Brain, nani alikupa hilo jina?
Haya.
Unakumbuka kidogo?
Well, mi nakumbuka kila kitu.
Good.
Well, Akil kwanza, kwa sababu Akil, ukienda kuchukua Akil meaning yake ni wanasema ubongo.
Ubongo eh.
Yeah. Akil ni ubongo. Sasa wakati unavyo release, tuseme unavyosema AK, kwa nafikiria mambo mengi tu. Watu walikuwa wanapenda kuweka AK. Kwanza nilikuwa sijui maana ya AK ni kitu gani.
Okay, also known as miaka ile ilikuwa ngumu kidogo.
Miaka unaona, baada hapo tena tukaanza kujua jua, nikasema akili maana yake si ubongo tu, akili maana yake akili. Nikaweka the brain AK, yani ndio ukienda kill the brain.
Aka The Brain.
Let back to the business.
Yeah.
Mziki wa sasa hivi ambao unaendelea Bongo, tunaona vijana wengi wanatoka kama kina Diamond, kina Alikiba.
Yeah.
Ushafanya kazi na wasanii wangapi mpaka sasa hivi? Ah, wanaochipukia sasa hivi.
Na ni mie mwenyewe. Yani kuimba nao.
Yeah, kufanya nao produce.
Well, kuproduce tuseme wasanii ni wengi wanakuja. Unaona? Na sasa hivi zaidi nimekaa nime base zaidi katika kufanya nyimbo zaidi, mixing, mastering za nyimbo za wasanii wengine. Wengine wanarekodi kama unavyosema, kuna studio nyingi, lakini unajua wanatengeneza ile finishing, wanakuwa wabovu kidogo katika kumalizia kazi zao.
Nyingi, okay. Okay, yeah.
Sio kama bovu kwa sababu wanakuwa wafahamu, unaona?
Kwa hiyo kama mkongwe wanakuletea bwana bro, bwana ngoma tumefanya huku lakini tunaomba ufanye,
Aha. Sasa wanakuja ile mixing mastering huwa wanafanya ngoma nyingi tu nafanya za studio, alafu wao wanakuwa wanachukua ile kazi yao, mimi mradi wanashanipa changu, mchezo umeisha.
wanasepa. Kwa hiyo unawaambiaje wasanii ambao upcoming artists wanaangalia kipindi na still wanatamani, wanawish kufanya kazi, kupata zile touch zako bongo bangra? Unajua kila producer ana touch zake za tofauti.
Yeah.
Mimi na imani touch za Akil the Brain siwezi nikazipata popote. Zipo. Umeelewa vizuri?
Kila mmoja anakuwa na touch yake kweli.
Unawaambia nini? Kwa mfano anataka kufanya kazi na wewe sasa hivi.
Okay, nadhani kufanya kazi na mimi is simple. Wanakuja tu wananitafuta. Nadhani kama hata kama nyinyi mkichukua contact, kama wakikuulizeni mnapa contact zangu, mnaelekeza.
Tunaelekeza
Alafu kitu kingine niko simple tu, yani niko Ilala, mtaa Arusha. Ni simple tu. Ukija kuna maduka mapya hapo, kuna gorofa.
Na mziki gani labda uambie unaotengeneza au mziki wowote mzuri?
Mimi mziki ya aina yote natengeneza. So sio bangra tu.
Okay. So bangra tu.
Bangra napenda kuweka kama, kwa sababu mimi huwa siwekagi signature yangu. Lakini nyimbo kama nimetengeneza mimi, unaona kuna baadhi ya kitu naweka signature yangu fulani. Na lakini huwa sisemi labda Akil Records, huwa sipendi kusema mambo, lakini napenda kuweka kitu ambacho kinajulisha hii nimegusa mwenyewe.
Okay. Au sio?
Sema mwingine anaelewa, mwingine haelewi.
Anakuwa elewi. Kuna maproducer wengi sasa hivi. Producer gani ambaye kidogo at least unaona kazi zake zinakuvutia? Hata mmoja.
Mimi labda ningependelea sana kumwambia kwa sababu napendelea sana hata kusikiliza kazi zake na ni Man Water.
Man Water.
Yeah, Man Water huwa namkubali kutokana na kazi anazofanya, production yake, mixing, mastering.
Okay.
I appreciate with Man Water, I appreciate with the Say Records.
Okay, Say Record Kinondoni, mkongwe mwenzio, Say wa zamani pia.
Yeah. Yes.
Say nakumbuka wa zamani miaka kama 10 naye namfahamu.
Yeah. Yeah.
Akili the Brain pia ni msanii kama ambavyo tunafahamu, ngoma kibao. Alifanya ngoma na dada yetu Ray C, ilikuwa inaitwa Regina, ndo ngoma watu tukaweza kumuelewa ile Akili the Brain kama mnakumbuka, nakupenda Regina. Director ataingiza video ya wimbo hapa uweze kuiona vizuri.
E bwana, ndio.
Nimekumisi sito sita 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 sito yumba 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 sitopenda mwengine.
E bwana, quality.
Nakupenda Regina, oh, nakupenda Regina, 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 Regina, Regina.
Mara kwanza kukuona moyo wangu uliblow, ukicheza Raga Mafia Club kwenye dance floor, nilijongea taratibu tukacheza dance hall, viuno moto moto venye shinikizo, sikutaraji ungekuwa wangu, kumbe ulishanipenda peke yangu, pokea busu we chaguo langu, Regina mama wa watoto wangu.
Sebum, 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 sebum. Nishakula nyama mbichi, moyo ushapenda, wasi wako wa nini?
E bwana, ndio.
Mnanifata fata fata, mnanisema sema, nimependea nini?
E bwana, quality.
Nimempendea vyote. Nakupenda Regina, oh, nakupenda Regina, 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 Regina, Regina. Wallahi napa na nakupenda sana, wallahi napa na sitokuacha, wallahi napa na nakupenda sana, wallahi napa na sitokuacha, na Tamani, tamani kwako nimenasa, sichoke hisia kwa mapenzi na kulilia, njoo njoo, ah. Moyo unasema unashindwa vumilia, maumivu unayopata hauwezi ugulia. Moyo unasema unashindwa vumilia, maumivu unayopata hauwezi ugulia. Wallahi naapa na nakupenda sana, wallahi naapa na sitokuacha, wallahi naapa na nakupenda sana, wallahi naapa na sitokuacha, na nakupenda sana na sitokuacha.
Brother Akili, ngoma tamu, mimi nimeielewa sana. Umefanya tu kama unaimba au una plan gani na hii ngoma?
Well, hii nyimbo nimeifanya, nitai release lakini sio kwa sasa hivi.
Kwa muda gani kidogo?
Itakuwa katika mwezi, labda mwezi wa 6 wa 7.
Mwezi wa 6. Sasa mimi namwahidi Brother Akili kitu kimoja, kwa sababu anasema wadau wanamzingua. Mimi nataka niwe mdau mmoja wa kufanya hii ngoma, nitasimamia swala la kulonji katika club zote Bongo hapa. Utaniambia tu bana, nataka Maisha, nataka Billicanas, sijui nataka San Siro, nataka club zote. Nitachukua contact, nitasimamia hii wallahi, na hapa tutalonji kupitia club zote. Brother Akili, naomba kinanda kidogo wakati mimi nafunga kipindi changu na kuwashukuru wadau wawili watatu. Of course hakuna lenye mwanzo ambalo linakosa kuwa na mwisho. Maoni yako ndo kila kitu. Nenda YouTube andika Jikoni Kitu Kitu, Instagram andika Jikoni Kitu Kitu, ama WhatsApp andika Jikoni Kitu Kitu, na tembelea blog yetu ya Bongo Flava vile vile kwa kuona kipindi hiki na vingine vingi kwa kuandika www.bongo-flava.com. H Mzazi the Dreamer ndo jina langu. Shout out za kutosha zimfikie cameraman wangu Sunday, zifikie uongozi mzima wa Akili Record pamoja na brother Akili the Brain, zinifikie mimi H Mzazi, vile vile zimfikie jamaa ambaye anaitwa Amri the Business ambaye amefanikisha pia mzigo huu wa siku hii ya leo. Sina mengi ya kuwazungumza, lakini tuko ndani ya Akili Record. Naendelea kuenjoy mziki mzuri wa Bangla ule ambao tulikuwa tunasikia kitambo. Nakupenda Lady Gaga. Kitambo sana hiyo, way back.
Nime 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 nihisi sita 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 yumba yumba yumba, sitapenda mwengine, nakupenda Regina go, nakupenda Regina, nakupenda
E bwana, ndio. Noma sana.